Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na Millardayo.com, naitwa Mika Ndaba. E bana, moja kati ya taarifa ambazo zimewagusa wengi sana ni swala zima la uwepo wa kimbunga JOBO, kimbunga ambacho imesemekana kinasogea karibu na pwani ya Tanzania na hususan katika mikoa ambayo imetajwa kuathirika moja kwa moja na kimbunga hicho ikiwemo Dar es Salaam, lakini pia tunafahamu pia kisiwa cha Mafia, Unguja navyo vimetajwa kukumbwa na kimbunga JOBO. Sasa Ayo TV na Millardayo.com imetembelea katika baadhi ya fukwe jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia hali ilivyo, lakini kuzungumza na Watanzania ambao mara nyingi wanapendelea kutembelea maeneo ya fukwe, pengine kwao wao wamechukuliaje taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mambo vipi?
Fresh boy, inakuwaje?
Safi mzima.
Bwana mimi niko poa kabisa mwanangu.
Bana, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Bwana mimi naitwa Emmanuel Abei aka Mdali Mmoja, ni mkazi wa Riverside Ubungo hivi. Yes.
Sasa hizi tunazungumza na wewe, tuko katika fukwe za maeneo ya Aga Khan hapa ama maarufu kama Gymkhana, sio? Yes. Ulishaipata taarifa ya uwepo wa kimbunga JOBO?
Yeah bro, mimi nimepata taarifa ya uwepo wa kimbunga JOBO ambayo ni upepo mkali ambao unavuma katika mwambao wa bahari, hususan katika bahari hii ya Hindi, ambapo ulitangazwa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba ni upepo mkali ambao unavuma ambao unaweza ukahatarisha watu ambao wanatumia sana sana hususan katika mazingira haya ya mwambao wa pwani baharini, kama watu wanaenda kwenye fukwe kama hivi siku za weekend, ukija kwenye fukwe kutokana na hali ya upepo mkali, kwa hiyo inabidi unapokuwepo katika fukwe unakuwa upo makini.
Sawa, licha ya tahadhari ambayo imetolewa, lakini inaonekana bado watu wanatembelea maeneo ya fukwe ikiwemo wewe mwenyewe. Pengine haukutaka kuchukua hatua hadi changamoto zitokee?
Ndio maana brother, unaona nimekuja huku Gymkhana. Huku Gymkhana unaona ukuta kama huu hapa. Huu ni ukuta ambao ukiwa una enjoy upepo wa bahari kama hivi, upo sehemu kama hii, at least kidogo unakuwa katika sehemu ambayo ni safe. Unaweza ukakaa hapa ukawa unaangalia jinsi mawimbi yanavyokwenda, unaweza ukagundua kama upepo unazidi kuongezeka au la, upepo unakuaje. Kwa hiyo unateki tahadhari kama hivi.
Kwa hiyo upepo ghafla ukiwa unaongezeka na mawimbi kuwa mengi utakimbia.
Ni rahisi kwa mimi kusogea pembeni kama hivi. Si unaona niko kwenye ukingo huu hapa. Kwa hiyo naangalia kadri upepo unavyozidi kwenda na mimi nakuwa nazidi kusogea. Kwa hiyo ni easy kwa mimi kuangalia kama hapa hali inakuwa sio shwari nikaepuka.
Lakini wamebainisha kwamba TMA wale ambao hawana shughuli maalum na mahususi basi watulie majumbani. Kwako wewe labda kuna shughuli gani ambayo imekusababishia uwe katika maeneo haya?
Kwa mimi bro, huku nikuja kutembea, pia nikuja kumtembeza mgeni wangu anatokea Mwanza, nikuja kumtembeza kidogo haya maeneo ya Gymkhana. Alikuja kuangalia angalia mandhari ya jiji la Dar es Salaam hususan katika hii bahari ya Hindi. Kwa hiyo tumetembea, this time tunaondoka tunaenda nyumbani.
Na hapa ni kutokea katika ufukwe wa Coco, sehemu ambayo watu wengi wanapenda kuja kula mishkaki, kula miogo na vitu vingine mbalimbali. Tupo na mzee Mrisho Mpoto, mzee baba mwenyewe, yeye ni mfanyabiashara katika maeneo haya. Mambo vipi?
Mambo fresh tu bro.
Mzima?
Mzima.
Mbona unaonekana una furaha sana?
Dai bwana, nina furaha kwa sababu moyo wangu na amani. Sio mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi ambao watu wanatafuta thawabu, watu wanatubu maovu yao, mwezi uliotulia. Na ninaomba pia Watanzania kwa ndugu zetu Waislamu waendelee kutulia kama huu mwezi miaka yote, isiwe ndani ya mwezi, iwe miezi yote yani. Tuzidi kufanya mema, tuzidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuomba dua, kutubu maovu yetu na kuishi katika maisha yenye maadili mema.
Inshallah. Moja kati ya taarifa ambayo imeshtua wengi ni uwepo wa kimbunga JOBO ambacho inasemekana kipo karibu kusogea katika pwani ya Tanzania, hususan katika mikoa ambayo imetajwa moja kwa moja ukiwemo mkoa wa Dar es Salaam na maeneo ya mwambao wa pwani, ambapo hata nyinyi wafanyabiashara leo hii ambao mnauza miogo mpo katika mwambao wa pwani hapa katika eneo la Coco Beach. Pengine utuelezee kwenu nyinyi mlichukuliaje taarifa hii?
Kwa sisi hili tunalichukulia kwamba ni jambo ambalo la kushtukiza, ni jambo ambalo la kitisho kidogo kwa mwanadamu, kwa sababu kimbunga tunaona mataifa wenzetu, tsunami, vimbunga vinavyotokea vinaleta madhara, vinaharibu uchumi, vinaharibu maisha ya watu, watu wanakufa. Ya pia mambo kiserikali, kiuchumi yawe mazuri. Lakini sisi tulisikia hizi taarifa zilitokea huko nyuma, viongozi wetu katika serikali walizungumza kwamba siku ya kesho ya Jumapili kutakuwa na kimbunga.
Ambacho kitakuja kuleta madhara, watu wajihadhari, wakaandata maeneo ya watu kwenda kuhifadhi ili ikitokea maafa kama hayo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, taarifa zingine zimekuja kuonekana kwamba kimbunga kinachokuja hakitakuwa na nguvu na kuleta madhara. Kwa sisi wafanyabiashara tulilipokea huko nyuma kwa huzuni, lakini kwa leo tumelipokea kwa furaha, kwa sababu tunaamini mwezi huu mtukufu watu wanaomba dua, wanaswali, wanafunga, kwa hata Mwenyezi Mungu anaondoa maafa kama haya. Maafa kama haya tumeona yakitokea nchi za wenzetu, tumeona wakipata tabu, watu wakifa, uchumi ukiharibika na biashara zilikuwa haziendi. Lakini kwa sisi, kwa sababu kimbunga kimekuwa kina nguvu, kitakuja lakini kitakuwa kina nguvu. Mimi na wasiwe wa Tanzania na wateja wetu wasiogope kuja Coco Beach. Huduma zinaendelea na sisi tunaendelea kufanya biashara, mambo ni mazuri. Hii nchi imebarikiwa, hii nchi haina laana. Watu wanaomba sana, watu wanampenda Mungu sana. Hakuna maovu kama nchi mengine, masunami, watu wanakufa ovyo ovyo. Hii nchi watu wote wanaomba dua, na ndio maana Mungu kimbunga kimekuja kakiyeyusha huko kimepotea. Unaelewa? Kwa sasa hapa mambo ni safi, watu wasiogope kuja kula miogo. Huku mishikaki, miogo, clips, juisi ya miwa, kuku, vitu vyote vinavyopatikana kwenye tumbo lako, njoo huku beach yani, utengeneze afya Mtanzania. Usiwe muoga, usijifungie ndani.
Sawa, Mrisho, pengine utuambie tu awali mlichukua hatua gani pengine baada ya kuambiwa kuna kimbunga Jobo, lakini hatuwezi kuweka 100% kwamba hakipo.
Yeah.
Kinaweza kikaja kwa ghafla kwa sababu ni mabadiliko tu ya hali ya hewa. Pengine ni hatua gani ambazo pia mmejiandaa kuzichukua pindi itapotokea hali kama hiyo?
Kama kitakuja kutokea kwa mipango ya Mungu, je, Mungu ndo mwenye jiografia. Wanadamu tunabahatisha bahatisha kama tunabeti tu. Mungu ndo mwenye jiografia kujua kwamba kimbunga kitatokea au hakitatokea. Kwa hiyo sisi kama wanadamu lazima tukae na tahadhari kwa siku kama ya kesho. Sisi tutaamka asubuhi, tutamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mabaya kama hayo. Kwa hiyo kwa tahadhari yetu sisi, kama sisi tumejiandaa kuwa tu attention, kwa sababu sio leo tena mjomba, inabidi ukae kama mshale unataka kufyatuka vile, kama mtego ya, umeona eh?
Mimi naitwa Fatuma Mohamed Machopa.
Unajishughulisha na nini hapa?
Mimi shughuli zangu nauza vinywaji, juisi ya miwa, soda. Mimi ni rais wa wakamuaji juisi Tanzania wa kike.
Hongera wa kwanza.
Wa kwanza mimi ni rais wa wakamuaji juisi ya miwa.
Sawa, kuna taarifa ya uwepo wa kimbunga Jobo ukiwa kama rais wa wakamua juisi ya miwa nchini Tanzania. Pengine taarifa hii uliipokea vipi?
Taarifa nilipokea kwa masikitiko kwa sababu kimbunga ni madhara. Kimbunga tuseme ni jambo ambalo lingetuletea madhara. Tulisikia kwenye vyombo vya habari kuna kimbunga kitatokea kinaitwa Jobo. Sijui ni Jobu, sijui ni Jobu nini, lakini kitakuwepo. Jumapili kinatinga Dar es Salaam. Na mimi siku ya Jumapili ndo siku yangu ya mshahara hapa kwenye biashara. Nategemea watu wanakuja kwenye fukwe ili kwa ilivyozungumzwa kwamba kinakuja Jumapili, kwa kweli niliona nimeathirika. Nilimwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotunusuru kwenye jambo la corona, haikuja kwa kasi, imekuja kidogo kidogo, basi na hicho nacho kija kidogo kidogo kipoe. Na kweli Mwenyezi Mungu amejalia, tumeambiwa kwamba kimepungua.
Na ulichukua hatua wakati ulipopata taarifa?
Nilikuwa nakuja kuweka vitu vyangu vizuri hapa leo ili nikakae nyumbani nisikilize tena taarifa nini kinaendelea, lakini nimeambiwa kwamba kimepungua, basi Mwenyezi Mungu kajalia.
Sawa, lakini baada ya kupata taarifa pengine ulitoa wito gani kwa wafanyabiashara wenzako lakini hata kwa familia pia?
Kwa familia kwanza niwaambie watoto wangu, kimbunga kinakuja, usikae ndani, kwa sababu hatujajua kwamba hiyo Jumapili kinatinga saa ngapi, kama ni usiku mwenyewe nitakuwepo au ni mchana au ni asubuhi. Nikamwambia na majirani, na hapa tulipokutana, jamani, kuna kimbunga kinakuja. Tukasema sawa, tutakisubiri, tutasikiliza nini Mwenyezi Mungu atakachotuamuru. Kweli tunamshukuru Allah, kimepungua.
Sawa, unaitwa nani mtaalamu?
Naitwa Priscus Emili Mpeka.
Shughuli yako kuu hapa maeneo ya fukwe za Coco ni ipi hasa?
Hapa biashara tangu mwaka 86.
Unajishughulisha na nini?
Nauza maclips clips, mamiogo, mamishkaki, sawa? Na haya mamiogo ni yale mamiogo heavy, sio miogo ya wasiwasi, hapana. Ile miogo heavy ambayo inamtoa mtu Kunduchi, inamtoa mtu Kimanzichana, wakati kule ndo analima kule, lakini wanafuata hapa ule wenyewe ule kabisa. Na kwenye mwogo huo huo tunaubadilisha, unakuwa mwogo afu unakuwa clips. Hiyo clips tunauza Ulaya. Kwa hiyo tulikuwa tunataka ni kwanza tupate wawekezaji wa kutusaidia zaidi hii na sisi tutambulike. Serikali yetu ya Magufuli ndio serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo tunajua wote wale utekelezaji wao ni huu mmoja, na wapo kwa ajili ya kutumikia sisi wanyonge.
Okay.
Naam.
Moja kati ya taarifa ambayo imeshtua wengi ni uwepo wa kimbunga Jobo. Labda pengine kwa mara ya kwanza taarifa ya kimbunga hicho uliipata wapi, lakini hatua gani ambazo ulizichukua hususan ukizingatia eneo ambalo unafanyia kazi ni mwambao wa bahari?
Naam. Hicho kimbunga kila kitu ni Mwenyezi Mungu kwanza. Sisi kimbunga watu wamekiangalia kwenye jiografia yao huko. Tatizo la kimbunga alianza corona, anakuja afu akaishia huko huko. Hakuweza kuingia Tanzania. Yaani ilikuwa ni lapshap lapshap kidogo tu. Kwa hiyo hata hicho kimbunga tunajua kabisa kwa dua zetu na sala zetu, yaani zitakubalika, na hicho kimbunga hapa akiingia wala akisogei, kitaishia huko huko. Tanzania bwana, nchi ya amani. Tanzania ni nchi ambayo ina neema za kila aina. Mwenyezi Mungu ndo kaipa yani. Na hata viongozi ndo kama unavyoona. Tunazidi kufurahi. Mama Samia mwanamke, au sio bwana?